Ya kushinda. Sasa tunashindaje? Sio maneno tu, ni lazima kuna mambo, kuna maelekezo, kuna kanuni zitakazotusaidia kushinda hiyo vita. Yaani unatembea, wewe unatembea ni mshindi. Unajua kuna wakati unaanza kutembea barabarani, lakini automatically unajua wewe ni mshindi. Tembea kabisa, unajua kabisa wewe ni mshindi. Lakini kuna wakati ukiamka unajisikia wewe ni mshindi, unajisikia unashinda. Yaani ndani ndani, sikiza, ushindi wetu hautoki mbinguni, unatoka ndani yetu. Ndio maana Mungu anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ufalme wetu baba, hata ufalme wa Mungu uko ndani ya sisi. Sasa ni namna gani tunauchukua huo wetu utuhakikishie tunao, lakini namna gani tunauishi huo ufalme wa Mungu? Ni namna gani utuhakikishie huo ushindi wa ufalme wa Mungu? Ni namna gani tunaukubali katika maisha yetu huo ufalme wa Mungu? Tunaonji tena huo ufalme wa Mungu. Sasa jambo la pili nimesema, kanisa lenye afya ni lazima likubali kumilikiwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukiangalia mwanzo wa huduma ya Yesu, ukisoma kitabu kile cha Waebrania, no Waebrania. Sijui kitabu gani kile. Wa Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka 4:18. Yesu anaanza huduma, anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri masikini habari njema. Anaanza na kumtaka Roho wa Mungu ambaye atakuwepo kazini kumwezesha na kumfanya endelee kuimarika ili kusudi la Mungu kwake duniani litimizwe. Anaanza kusema Roho wa Bwana yu juu yangu sasa. Na sisi tutaka kuyaona matokeo ambayo yalionekana kwa Yesu wakati ameupatanisha ulimwengu na Mungu, wakawa marafiki tena, watu ambao walikuwa hawazungumzi. Sasa mtu akaingia kwa Mungu akasema Baba, na Baba akaitika. Wakati walikuwa ni maadui, ni kwa sababu ya Yesu kuchukua hatua kuwapatanisha, akawa mediator kati ya mwanadamu na Mungu wake kupitia kifo chake. Lakini unatambua kwamba wakati huo huo Yesu alipita kwenye nyakati kama hizo ngumu, akamtaka Mungu Roho Mtakatifu amsaidie kukamilisha ile kusudi la Mungu la yeye kuukomboa huu ulimwengu kupeleka kwa Baba. Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya kanisa, akiwepo ndani yako wewe kama kanisa, maana yake hata kama kutakuwa na mizengo mingi, kuna namna ambavyo Mungu atakuwezesha, Roho Mtakatifu atakuwezesha kushinda na kupita kwenye nyakati hizi. Mitego itategwa ndio, vikwazo vitakuwepo ndio, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni kiongozi wa kanisa hapa duniani, atatuwezesha na atatustawisha, kutuwezesha kujua namna gani tupite, namna gani tuombe, namna gani tufanye, namna gani tuishi kwa nyakati hizi hizi. Kwa nini? Anayemiliki ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu katikati ya maisha ya mwamini. Jamani, amina. Lakini kanisa lenye afya pia ni ile kanisa lilojenga ushirika na Mungu, lina mahusiano ya kutosha, mahusiano yake yameimarika na Mungu, ushirika wake na Mungu umeimarika. Kanisa lenye afya lenye uwezo wa kusababisha mapinduzi yanayohitajika kwa Mungu hapa duniani ni kanisa lenye ushirika na Mungu. Jamani, amina.